Mfuate Nabii Muhammad. Subhanallah, hapana kuleta fujo kumwangalia yule bwana. Na sipende ile video iharibike bure. Mwenye kutulia atulie polepole. Lipondo lile lina mambo matano naliongea. Mimi na wewe tukipewa ndio basi. Hapa tu tunapewa. Mungu alisema kwamba dharani wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Huyo Mungu mwenye kusema. Sasa anasema unapenda kila siku Mungu akujazaka wazee. Leo siku watu wanatabika tulipate kizazi wapo. Kuna watu wanatakiwa wapate mali, anakujaza na mali, anakupa na watoto. Sasa ukweli kabisa kuna hata siku moja nirudishie ala shukrani kama ni wewe kukupata tu. Leo niombe hiki niombe mpaka wewe peke ya kupata wewe mwenyewe. Mungu ndiye mwenye kuuliza vipi. Sasa kwa hivyo kipondo naye tunaliona. Wewe tu hauna. Nani? Kuja leo kuja kuja ikakuja na nyumba yako. Unyele umoja, mbowe tu kwa unyele pale, lakini akakungolewa msawa sawa, utakuta hicho kitu kinakuvimba au uongo. Na kuuliza tena nyama yako wewe na mimi iko wapi? Tunachoka wazee. Ile ni moja. Kidudu hiki kinajitapa mbele yetu. Mwenyezi Mungu anasema na haki atuondoe sisi viumbe vingine tutamtukuza. Pili, angalia kwa muda alipoanza anatembea, anapiga, kapiga kule anapiga, kapiga kule anapiga, muone. Wazee mnamuona? Wazee mnamuona tena? Tukustushe kwanza wewe rudia nyuma utaweza. Unajimwona nani mbele yao? Ana viumbe vingine. Ala na viumbe vingine. Maneno ya pili. Jambo la tatu. Lipondo kinywa chake kiko. Kinywa chake si ukamate leo uone. Huni mtu mwenye kuongea. Anasema biribu lahu mathalan kumi ya akili. Muwapigie watu mifano ilikuwa na akili. Kama huna akili utakubali. Lipondo kinywa chake kiko na kifua chake, anapokula anabeba anatia. Mawaidha, kioma mtafuta mawaidha ya wapi? Mtafuta mawaidha ya wapi? Mpaka ya mbinguni. Tutapanda tutaenda mbinguni tutateremka hapa chini kidogo. Inshallah kitaka Mwenyezi Mungu. Napendelea ile kenzele tu hapa. Inshallah.
Inshallah.
Wanatoka sema sio utatuua. Sawa sawa. Nne. Lipondo lile macho yake kunako mabega yake. Mlikontrole vizuri. Macho yake kunako mabega yake. Akitembea akafanya hivi anagumba bwana. Akitembea akafanya hivi, bora. Akitembea sasa wewe na mimi mechi toke pahali ambaye Mwenyezi Mungu anasema kwamba alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Mungu ndiye alikupatia sura anaitaka na akaumba lipondo sura ambayo anaipenda. Hii sura yako wewe, macho yako iko nako sawa sawa chini ya uso wako, lakini lipondo sura anayo, macho anazo, lakini macho yake iko wapi? Kunako mabega yake. Akageuza hivi kidogo, anarudia nyuma haraka, macho anaona. Wewe pima kwanza leo. Si niko nauliza, watakuita jini au nani? Sasa utundu ni wa nini kumchezea Allah?